Kitu mimi najiuliza ni nini inaendelea, kwa sababu katika kaunti zote 47 ni kana kwamba senators wameona mahali ambapo kuna mteremko ni Isiolo County, na hiyo ndio inanishangaza sana, kwa sababu the other day ilikuwa ni Public Accounts Committee. The other day tumeona ni Mandago ana summon arrest kwa gavana wetu. Leo naye tumeona Ledama Olekina hata anapiga meza, tunaona vile ana intimidate wa governor. So tumekuja hapa siku ya leo kuulizana maswali, ni nini inaendelea, na hii ujumbe ninaituma direct kwa president wetu, rais wetu ambaye tunampenda, ambaye tulimpigania juu na chini hapa hivi Isiolo. Ni wewe tunakuomba usimame, uingililie katikati, kwa sababu yale mambo ambayo tunaona yakiendelea hayatusaidii sisi kama wananchi wa Isiolo. Acha kutumia kifua. Tulikuona wakati wa election ukiwa unataka kupinga uchaguzi wa rais wetu, na tuliona ulitandikwa huko hivyo kwa IEBC wakati ulienda kujaribu kuharibu mambo ya uchaguzi wa rais wetu. So wewe hiyo kifua yako unajaribu kutumia, wewe haitakupeleka vizuri. Wacha kutumia hiyo mambo yenye unatumia, wache ujeuri. Kama watu ni kuongea wanaongea, na kama kuna accountability watu huzungumza, sio kujipiga kifua na kupigia watu meza.